Mambo vipi, mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Zikiwa zimesalia siku kadhaa usajili wa dirisha dogo kufunguliwa ndani ya Tanzania, yani tarehe 15 Desemba, dirisha dogo litakuwa tayari. Kila klabu inaendelea kujipanga na hivyo hivyo bado kuna baadhi ya wachezaji wengi ambao wanatajwa kujiunga na vilabu tofauti tofauti. Tunaona pia Simba inajipanga vizuri, tunaona Yanga, tunaona Azam, tunaona Biashara, Prisons, Geita Gold. Kila klabu inaendelea kujipanga vilivyo. Sasa kunani ndani ya klabu ya Yanga? Taarifa yao hii leo ni hapa. Klabu ya Yanga baada ya mambo kuonekana kuwa mazuri zaidi msimu huu, imeanza mchakato wa kutaka saini ya kiungo Mkongo Fabrice Ngoma ambaye anakipiga kunako klabu ya Raja Casablanca ya nchini Morocco. Ngoma ambaye mwaka 2019 alichezea klabu ya AS Vita, mkataba wake na Raja Casablanca utamalizika mwisho wa msimu huu. Uongozi wa klabu ya Yanga umezungumza na viongozi wa Raja Casablanca pamoja na mchezaji mwenyewe kama yupo tayari, lakini pia kama upo uwezekano wa kumchukua kwenye usajili wa dirisha dogo. Kama uwezekano huo upo, basi wakae mezani na Raja Casablanca wazungumze na dili hilo wamalizane. Ngoma amekuwa si mchezaji wa kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha Raja Casablanca na mara kadhaa ameonekana akianzia nje, hivyo huenda Yanga ikampata kiurahisi. Mpaka wakati huu klabu ya Raja Casablanca haina mpango wa kumwongeza mkataba mpya kiungo huyo ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana, licha ya baadhi ya vilabu vinginevyo kuonekana kumuhitaji mchezaji huyo, lakini bado kuna dalili ya klabu ya Yanga kuweza kumalizana naye mapema zaidi. Nikukumbushe tu kwamba Fabrice Ngoma mwaka 2015 aliichezea klabu ya MK Interchange, lakini baadaye akajiunga na klabu ya Ifeanyi Ubah ya nchini Nigeria, lakini baadaye akarejea AS Vita mwaka 2017, lakini 2019 ndipo Raja Casablanca wakaweza kumsajili zaidi ya shilingi milioni 250 za Kitanzania. Hivyo mambo ndivyo yalivyo. Hivyo Yanga tayari kuna baadhi ya wachezaji ambao wanawataja kwamba wanawahitaji, hivyo kuna uwezekano mkubwa tayari mpaka sasa hivi klabu ya Yanga inatajwa kumchukua Clatous Chota Chama. Sasa hivi pia kwa upande wa Fabrice Ngoma, ya maana kwamba wanataka wawe na kikosi kipana ambacho hata mchezaji fulani hakiumia basi kuonekane hakuna tatizo. Hayo ndiyo mambo ambayo yanaonekana sasa ndani ya Yanga. Kwa upande wako pia unadhani klabu ya Yanga inastahili kwenda kumchukua Fabrice Ngoma au waache tu? Lakini pia unauzungumzia vipi usajili huu? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.